Naam, list ya nomination ya Grammy imetoka. Baadhi ya wasanii wamechaguliwa na wengine ambao hawajachaguliwa pigwa na butwaa. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utakuwa unafahamu kuwa ndoto kubwa ya msanii Diamond Platnumz ni kushinda tuzo za Grammy siku moja. Grammy ni tuzo za mziki ambazo ni kubwa zaidi duniani na tuzo hizo huwa ni ngumu sana kwa wasanii wa Afrika kuzipata. Wengi huwa wanaishia kunominatiwa na kupata exposure bila kuambulia tuzo hizo. Wasanii wa Afrika ambao wamefanikiwa kupata tuzo hizo ni pamoja na Burna Boy kwenye kipengele cha albamu bora ya Twice as Tall, Grammy Awards za awamu ya 66, na Tyla ambaye alishinda tuzo ya Grammy kipengele cha Best African Music Performance mwaka 2024. Msanii mwingine wa Afrika ambaye alishinda tuzo ya Grammy ni Wizkid ambaye alipata tuzo hiyo kwa mgongo wa Beyonce kwenye wimbo aliofanya pamoja unaitwa Brown Skin Girl mwaka 2019. Baadhi ya wasanii ambao wamenominatiwa bila kuambulia tuzo ni pamoja na Asake, Ayra Starr na wengine kutoka Nigeria. Kwa upande wa Tanzania, msanii wetu Diamond Platnumz ameonyesha matumaini makubwa baada ya kwenda ofisi za Grammy kujisajili mnamo mwaka 2022 na kupata nafasi ya kutumbuiza wimbo wake wa Gidi uliotoka mwaka huo huo. Mwaka 2023 kuamkia mwaka 2024, Diamond Platnumz aliachia nyimbo ambazo zimeshtua dunia nzima. Nyimbo hizo ni Shuu na wimbo wa Komasava ambazo zina mwondoko wa mapiano. Nyimbo hizo zimetrend dunia nzima na zimewafikia mastaa wengi kama Chris Brown na wengine. Komasava ilizaa kolabo kubwa na msanii Jason Derulo na kufanikiwa kuingia kwenye charts za Billboard US nafasi ya 39 mwaka huu. Pia Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena alisubmit form yake ofisi za Grammy, lakini lo, Simba la Masimba angukia pua na kukosa nomination hata moja. Tukiangazia Marekani, msanii Chris Brown amepata nafasi tatu za Grammy baada ya kubaniwa kushiriki kwenye tuzo hizo kwa miaka sasa kwa sababu ya skendo yake ya kumpiga ex wake Rihanna mwaka 2009. Msanii huyo Chris Brown ana Grammy moja tu katika karia yake yote aliyoanza toka 2007 mpaka mwaka huu. Alishinda tuzo ya Grammy mwaka 2012 kwenye albamu yake ya Fame ambayo ilifanya vizuri sana kwa mwaka huo. Tupe maoni yako, je, msanii wetu Diamond Platnumz alistahili nomination au akaze kidogo? Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Ommy Freeze kutoka Freeze TV. See you next time. Yep.